Kujifunza programming kwa lugha ya Kiswahili, na leo tutaenda kuangalia kuhusiana na JavaScript. Kama tunavyofahamu kwamba JavaScript ni moja ya language ambayo inatumika sehemu nyingi sana. So tutaenda kuangalia a quick overview au mwanga tu mdogo wa kwamba JavaScript ni kitu gani, inafanyaje kazi na baadhi ya function ambazo JavaScript inaweza ikafanya au baadhi ya kazi ambayo JavaScript inaweza kufanya katika application yako au system ambayo utakuwa unatengeneza. Sasa tukianza na introduction, tunasema kwamba JavaScript ni dynamic programming language, kwamba ni language ambayo unaweza kutumia katika kufanya zile interaction katika application yako. Sawa. Kwa hiyo inakuwa ni language ambayo ni dynamic, lakini pia ni lightweight, yani kwamba ile loading time ukitumia Java inakuwa ni ndogo sana. Maana kwamba ukaita JavaScript is lightweight language, ni language ambayo haitumii loading time kubwa, yani kwamba unapoiandika tu basi na yenyewe inakuwa ina respond, yani unapoicall tu na yenyewe inakuwa ina respond muda huo huo. Ndio maana ikaitwa kwamba ni lightweight language. Lakini pia tunasema kwamba kuna faida za kutumia JavaScript ambaye faida mojawapo ya kwanza kabisa inakuwa na less server interaction, yani kwamba unapotumia JavaScript zile interaction za application yako au system yako na server zinakuwa ndogo sana. Kwa sababu gani? Kwamba utakapotengeneza, utakapoandika JavaScript yako, sawa, mfano ni function ya kuquery data fulani, kisha query zile data, yani kutakuwa hakuna haja tena ya kwenda kuquery kila mara kila mara katika server yako. Ndio maana tunaita kwamba yenyewe inakuwa ina less server interaction. Lakini pia huwa ina provide immediate feedback to users, yani mfano kama mtu labda ame click labda delete pale pale, kwamba ile data inapokuwa deleted JavaScript iwe ina return response. Ndio maana tunasema kwamba hii inakuwa inatoa immediate feedback to the user. Na yote haya yanawezekana kwa sababu yenyewe imekuwa ni a lightweight, yani ni lugha nyepesi sana. Pia JavaScript ina framework zake ambazo popular frameworks ni kama kuna Node.js, kuna React.js na kuna Vue.js. Kama muda utakuwa utatosha vizuri mbele huko nitaandaa series ya kuelezea Node.js na React.js, jinsi hizi framework zinavyofanya kazi. Lakini kwa leo tutaangalia tu kwamba JavaScript ni kitu gani na the way jinsi inavyofanya kazi. Sasa tunasema hii ilikuwa ni introduction ya JavaScript. JavaScript jinsi unavyoandika sasa ina syntax zake, ambapo tunasema lazima utaanza na tag ambayo utaandika ni script, na mwisho utafunga tag ya script kama hivi. Then huku ndani sasa ndio unaweza ukaandika kodi zako za Java. Kama utakuwa unatumia JavaScript katika page tofauti tofauti au katika mfano ndani ya PHP au yes kitu kama hicho, sawa, huwa tunapendekeza sana kuweza kuandika hizi meta, yani kwamba kama description, kwamba cha kwanza ambacho tutaandika ni language, utasema kwamba hii ni JavaScript, sema ni JavaScript, alafu yes, kuna tag hapa, alafu type yake inakuwa ni text slash JavaScript. Na suggest sana kuweza kuandika kitu kama hiki, alafu ndani sasa unaweza ukaandika kodi zako za JavaScript. Mfano tuandike simple function ya JavaScript ambayo ni documents.write karibu tujifunze JavaScript. Yes. So nikirani hii programu yangu hapa, tunategemea kwamba tuweze kuona katika hii page, tuweze kuona maneno haya ya karibu tujifunze JavaScript. So nitaenda kwenye browser yangu ambayo Hapa mimi nimeandika, unaona pale imekuja neno karibu tujifunze JavaScript, na hizi zote nimeandika katika HTML yangu. Sawa. Hii ndio faida ya Java, ni kwamba haina haja ya kuwa upo kwenye server kama unavyoandika PHP yenyewe, unaweza kaandika tu kokote pale katika HTML, katika PHP, JavaScript yenyewe inakuwa inafanya kazi. Kwa hiyo tunasema hii ilikuwa ni syntax ya JavaScript ambayo nitakuwa uifahamu. Sawa. Lakini pia tunasema kwamba JavaScript unaweza ukaiandika katika sehemu tofauti tofauti. Mfano, unaweza ukatengeneza function ya Java, sawa, ndani ya header, then ukaja ukaiita ile function yako nje ya header yako. Mfano mimi nifute JavaScript yangu, mfano nitengeneze function, simple function. Kwa lazima kwanza taandika script language ni JavaScript, halafu ndani huku tutakuja kutengeneza a simple function. Function katika Java tunaandika, tunaanza na keyword function. Baada ya hapo lazima uipe jina hiyo function yako. Mfano bado nasema say mambo. Yes. Baada ya hapo ndani huku nitakuja nitaandika sasa zile code zangu sasa, kwamba nataka mtu kwamba nimetengeneza hii function, then hii function mtu tutakapo call hii function iweze kuleta maneno fulani. Mfano niweze kudisplay a simple alert, sawa, ambaye nasema pale kwamba hello mambo. Sawa. So hapa nimetengeneza function ya JavaScript ambayo kupitia function hii tutaenda kuicall kwamba mfano tutatengeneza button ambayo hiyo button mtu akiclick itakuja kuiita hii function ya mambo, na then itatoa maneno yale ya hello mambo. Kwa hiyo nikija hapa ndani ya body, sawa, nitakuja sasa kwa kutengeneza button, sawa. Mfano type yangu niite one button, sawa. Halafu kuna hii method inaitwa function inaitwa on click, sawa. Andika on click, inaenda kuicall ile function kwa jina lake, ili jina say mambo. Utakuja pale nitaandika ile say mambo kama hivi, sawa. Kwa mfano hapa naita so value ile labda niseme click me, yes, kama hivi. Kwa hapa nimesema nimetengeneza button, kwanza nimetengeneza function ambayo ni ipo katika JavaScript ambayo mtu akiklik hii function imeipa alert kwamba mtu iseme hello mambo, kwamba mtu akija akiklik hii button, sawa, ambayo imeandikwa click me, imetengeneza nini message ya kwamba on click itaenda ku call ile function kule juu, sawa, ambayo function yetu inaitwa nini? Inaitwa say mambo. Kwa hiyo nikija huku sasa hapa nikaja nika refresh page yangu, ile button imetokea hapa, na nikiklik hii button kama unaweza kuona kuna hii alt dialog hapa imekuja imeleta hello mambo, sawa. Kwa hiyo hizo ni baadhi ya kazi za JavaScript. Kwa hiyo hii ilikuwa ni simple tu ya JavaScript, jinsi inavyokuwa na jinsi inavyofanya kazi, sawa. Kwa leo nadhani tutaishia hapa. Nitaandaa tutorial ya pili na ya tatu, nadhani itakuwa ni ya mwisho ambayo itakuwa inaelezea zaidi kuhusiana na JavaScript. Kama utakuwa una swali au maoni na ushauri, basi usisahau kuweza kucomment na kulike pia na kushare na marafiki wengine ili waje kuweza kujifunza programming kwa lugha ya Kiswahili kabisa. Asanteni sana.